Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Nasema hakuna tunakim sana.
Swali la kwanza
Maana sio lazima ya wewe.
nilikuwa nataka niulizie hivi, kavi mtu ametia nia,
Naam. Inua sauti.
yani ashaongea na mchumba wake,
Sio na astaghfirullah alazim.
na mchumba wake washakubaliana kama atakuja na watafanya tendo la zinaa.
Lazima. Naam.
Okay, kama haikutokea lakini amekuja afu akaenda ikutokea hilo tendo, atapata hiyo zambi?
Tia hapa. Swali zuri na libaya. Ubaya wa swali lenyewe ni kwamba kwanza haijuzu mtu kufanya zina au kuongea na binti ya watu. La yajuzu. Hizo lugha za kusema kuongea na mchumba wake, hata ukiwa umeshamtolea mahari, haujuzu kuongea naye sehemu ya faragha, la yajuzu. Wakati tunapokuwa sisi nyumbani, nakumbuka, na ndoa hatuko wakubwa, walikuwa wakija washemeji zetu ambao wameshachumbia dada zetu, baada ya kuwa palikuwa chapati chapati ameandaliwa na nini, kule barazani kule yuko na dada, tunatumwa sisi wote watoto wote, mwende mkakae na shemeji yenu kule. Wale wazee kwa kweli, Mwenyezi Mungu atulindie wazazi wetu, walikuwa na hikma sana. Na utoke unasema unaenda kunywa maji, unaenda chooni, unarudishwa mbio, rudi kule kakae na dada yako kule nani. Na bado hatujabale wakati huo, lakini tulipokuja kukua ndio tulielewa kwa nini walikuwa wanatuambia kakaeni kule ndani. Kwa hiyo haijuzu wewe kukaa na binti ya watu fala kwa hoja yoyote ile, mko wa wilaya juzu. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi sahihi, la yakhluwanna ar-rajulu bil mar'ati illa ash-shaytanu thalithuhuma. Mtume Muhammad sallallahu amesema kijana yoyote hatokaa kando na binti wakiwa hao, isipokuwa Ibilisi laanatullah alaihi atakuwa ni watatu wao. Lazima mtafanya tendo. Kama mkufikia kuzini, basi kuna makosa mtayafanya, mtagusana gusana, mtashikana shikana, itakuwa la yajuzu. Kwa hiyo ni kosa kwanza, hicho kisifanyiki. Haya ndio nauliza, ndio kimeshafanyika sasa. Tumepanga hiyo programu kaja, alafu imefikia ndio hivyo tena, hatukuzini. Ndio anauliza, je, nitapata dhambi? Ndio anauliza sasa. Kwa hiyo nataka nikwambie kama upate.
Sema kupata zambi yani ya ile tendo ya zinaa.
Kwanza una madhambi ya kukaa na binti wa watu. Kwa hiyo swali lake ananenga la zina. Nadhani pameeleweka. Mtume wetu Muhammad, nifate vizuri. Mtume anasema hivi, al-ainu tazni wa zinatul ainu ar-ru'ya, wal yadi tazni wa zinatul yadi al-lams, warrijlu tazni wa zinatul rijli al-mish, wal farju yusaddiqu dhalika au yukadhib. Mtume anasema macho yanazini, na zina ya macho ni kutazama. Na ndio maana kwenye hadithi nyingine Mtume akasema lakal ula wa alaika thania. Kimepita cha kupita barabarani, umekaa offside, bahati mbaya ukakiona, ila kwanza ili haupati dhambi. Ndio maana unatakiwa kuwa unamisha astaghfirullah, hapo umesameheka. Wa alaika thania, ukarudia, ngoja kwanza niangalie vizuri, hapa ndio unapata dhambi. Kwa hiyo macho yanazini, na zina ya macho ni nini? Kuona. Akasema waliadi tazni, na mkono unazini, na zina ya mkono ni kugusa. Uko mzuri, una kamwili laini, hapa umezini kaka. Na mguu unazini, akasema Mtume, na zina ya mguu ni kumfuata kwenda huko. Kisha akamwambia Mtume alfarj, sehemu ya siri ndio inakuja sasa kuhakikisha au kukadhibisha. Maana yake ndio penalty sasa kwa lugha nyingine. Kwa hiyo umezini. Ndio maana usisubutu. Usisubutu. Tena Mtume ametuwekea njia rahisi. Jamani, wa man lam yastati fala bisiyam. Haujaona uwezo wa kuwa, si ufunge swaumu. Wewe binti wa watu unampeleka wapi? Kwa hiyo utapata dhambi ya zina.
Okay, hapo nimepata.
Nadhani jibu limepatikana. Alhamdulillah. Wape wengine.
Okay, hapo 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 hapo, yani una hapo hapo nilikuwa hata niulizie, unaweza kuwa unaongea naye msimu, mkakubaliana, okay, kukubaliana tu hapo na afu asikuje.
Pamefanya nini? Pamefanya nini? Uliza. Hicho hicho mmekubaliana. Na ndio zina inaanzia hapo hapo, na zina ya ulimi ni hayo maneno haya. Hizi simu tulisema ni mubaha. Yaani kuitumia simu, asili yake kununua simu. Ukinunua upati dhambi wala thawabu. Kisha wewe mwenye kuitumia ndio unaweza kuipeleka kwenye thawabu au kwenye dhambi. Ukaitumia kwa kutumiana mawaidha kama yeye mko mnatepu, unamtumia mwenzako unapata thawabu. Na ukimtumia kutongoza binti wa watu unapata madhambi. Acheni hiyo tabia.
Swali la pili nilikuwa nataka niulize.
Tayari wape wengine.
Kuhusu nani? Nilikuwa nataka niulizia.
Yamekuwa mangapi?
Swali la pili.
La mwisho ndio hilo.
Okay.
Hilo ni la tatu, sio la mwisho la.
Nilikuwa nataka niulizie kawaida sasa hivi nikitia mimi nia, natia nia kitu ili nipate sawabu.
Naam. Naam.
Mtume akukifanyaga.
Naam. Kama kitu gani mfano? Ili ufungue ndio vizuri. Kama unatafakari afu kikumbuka utainua kidole. Nitakurudishia sauti.
Hapana. Kama okay, amna tu amnaga bida nzuri.
Bida haiwezi kuwa nzuri. Kullu bidatun mbaya.
Yoyote tu, yoyote.
Naam. Bida yote ni mbaya. Naam. Umemaliza? Kuna wengine? Tunachukua wawili hapa na wawili huko. Mbio tuokoe mtu.
Sheikh, nitakuulizia ni wakati gani Mwenyezi Mungu akubali toba ya mwanadamu?
Ni wakati gani Mwenyezi Mungu akubali toba ya mwanadamu? Ziko nyakati nyingi, lakini acha tutaje chache. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi alisema tukbal taubatu ahadikum ma lam yugharghar. Katika hadithi Mtume anasema inakubalika toba ya mmoja wenu pindi ambapo roho haijafika kwenye koo. Gharghara ni kale ka sauti ambako kanasikilizikaga wakati mtu anakata nafsi. Kuna kasauti fulani kanasikia kabla tuseme meza maji. Ikifikia pale shekhe hata utubu kama Firauni Mungu akubali. Hiyo moja hiyo. Ya pili, kabla jua haujaliona limechomoza kule ambako linazamaga. Kawaida sisi kwa Burundi tunaelewa kwamba jua linachomoza ni mashariki, linazama magharibi. Le soleil se lève de l'est à l'ouest. Linachomoza hapa, linazama milima ya Kongo. Tukiamka asubuhi ukaliona tu limechomozea pale, hata utubu Mungu akubali. Sio kama naeleweka eh? Hata utubu pale Mungu hatakubali. Alafu na vile vile akiteremka Isa ibn Maryam, Mungu asitufikishe mimi na wewe huko. Mungu asitufikishe mimi na wewe huko. Hata kama kuna watu wanapenda sana dunia, tujiondokeze tu mapema. Masihu Dajjali aje na Isa ibn Maryam, sisi tulishagaenda. Itakuwa ni bora, maana mitihani itakayokuwa sio kila mtu ataweza. Anasema Mtume wetu Muhammad sallama, la taqumu saatu illa ala shirari alkhalq wa fi riwayati wa fihim taqumu saa, kiama kichotokea isipokuwa kwenye ardhi kuna watu wachafu. Kwa hiyo zile alama alama kubwa zikitokea, basi ujue wenye wako wachafu. Mungu wao ametuondosha mapema. Naam, uliza,
Sheikh, niko na maswali mawili.
twende mbio.
Naam. Swali langu la kwanza nilikuwa nataka niulizie mfano kama hii miji yetu tunakutana sisi ni wahamiaji wa miji fulani, inakuwa haina mataa, haina maji.
Naam,
Sikisha kwa haina mataa, haina maji, panakuwa ule utaratibu labda mzaa mkachangia wawili, mkalisogeza poto, mkasogeza tio.
naam, naam,
Likafika labda kwenu. Afu kwa kuendelea naambia wale wa mbele yenu watawalipaga mwe hii pesa ili waje kuchukulia hapa kwenu.
naam.
Mfano kama mtu ukisema kama ile pesa yangu mimi yenyewe watanilipa wao wasinilipi, mimi naitoa sadaka tunjaria.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Inaingia katika sadaka tunjaria hii.
Malipo makubwa sana sana tena sana. Swali lizuri sana, kama vile vile unavyoona kule nyumbani tunakoishi, maana tuko mtaa mmoja, vile visima vya maji nyewe mnaona wanakuja Waturuki wanachimba visima vya maji maana tunapenda bure sana eh.
Na.
Ile ni sadaka tunjari, na ni katika sadaka bora alihusia Mtume wetu Muhammad sallama kuwapa watu maji, kwa sababu maji ni uhai. Kwa hiyo na wewe ukifanya hicho, lakini ikawa nia yako kwamba mimi kama nimekokota ili tio hapa, mimi kama nimelipa hizi poto hapa, japokuwa mimi na mimi Regideso kwamba uje utachukulia hapo utalilipa, mimi sina shida tena hiyo pesa, nanuia iwe ni nini? So, kwa Mungu unapata mingi, pata nyingi sana.
Na.
Naam,
Na swali langu la pili nataka niulize kuhusu hukumu ya kamerameni siku ya Ijumaa kuwavuka watu na Naam.
naam, naam. Kwa kufilme inajuzu, inajuzu kamerameni kukaa na pita. Swali zuri sana. Kwa siku ya Ijumaa inajuzu. Kwa nini inajuzu? Kwa sababu malengo yake sio ria, sio kujionesha, lakini malengo yake ni kutaka kuwanufaisha wengi zaidi kwenye ile hutuba. Yaani wasinufaiki tu wale ambao wako msikitini, lakini na wale ambao watafuata hiyo clip. Inajuzu. Naam.
Naam Sheikh.
Naam. Sheikh anaongezea kama itakuwa ni kwa malengo ya biashara, inawezekana eh? Labda kamerameni kama Abubakri hapo akawa na alafu malengo mnamlipa au anauza hizi clip hizi, ndio swali linakuja. Ikiwa hivyo inakuwa ni haramu, sio kwamba la yajuz, inakuwa ni haram kwa sababu aya iko wazi, ya ayyuhalladhina amanu Idha nudiya lis-salati min yaumil jum'a. Kwanza mpaka hapo anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, almuradu bin-nidai bis-salati huwa al-adhan athani min yaumil jum'a. Huyu munada unaotajwa hapa ni adhana ya pili ya siku ya Ijumaa ambayo kawaida inatolewa imamu yuko wapi? Yuko kwenye mimbar. Tayari Mungu ameshasema idha nudiya lis-salati min yaumil jum'a fas'au ila dhikrillah, wal muradu bi dhikrillah samaul khutba, arakieni kwenda kusikiliza khutba. Kisha Mungu akasema wadharu albai'a, na muache nini? Biashara. Kwa hiyo tumekatazwa kuuza. Kwa hiyo hata yeye akiwa na tape kwa malengo ya biashara, maana yake biashara yake inakuwa imeanzia hapo, kwa muda huo inakuwa ni haramu, la yajuzu, la yajuzu. Hapo atalazimika akitaka kufanya hivyo atizame kamera zake wapi atazifixe, alafu na yeye akae chini mwengine, lakini asikai anapita. Na hili tutalifanyia kazi, maana tuone kwamba kama Abu ana tepu ni ngoja kwanza, ngoja, ngoja, acha haraka, una vita na Abubakar, lazima tulifanyie kazi, maana tujue Abu anapokuwa anatutepu pia anauza au hauzi, ili tutizame hukumu inakwenda aje. Naam, nisha kuelewa. Taib, na watu wote na kupita pita yeko, ndio hilo nimekuelewa. Inajuzu kama malengo ni watu wastafidi, inajuzu. Kwa sababu siku ya khutba kamkamata khatibu tu, haiwezekani. Lazima ionekane ni msikiti gani, mna watu wangapi. Lakini kama itakuwa ni yake ni biashara, haram, la yajuzu. Naam dokta.
Naam Sheikh, swali langu ni kwamba katika kheri nyingi, matendo mengi ya kheri walikadiria labda ujira sawabu 10 mpaka zile kheri kubwa kubwa, akasema labda ni bora kuliko mbingu na ardhi.
Naam. Naam.
Na katika madhambi kuna dhambi labda hizi ndogo ndogo ambazo wanasema labda ni dhambi moja, alafu yale madhambi makubwa ni ukubwa kutokana na kitu gani?
Wa kiasi gani? Ndo swali. Ni ukubwa wa kiasi gani? Kwenye kheri hakuna problem.
Naam Sheikh. Naam.
Alhasanatu biashri amthaliha, kila jema moja thawabu ndogo ni 10 ila 700 dhif, mpaka 700 na zaidi, ndio alisema Mtume. Ama kunako madhambi, ndio anauliza dokta, kuna madogo madogo na kuna makubwa makubwa. Ndio, madhambi yote hayako sawa, pako madogo madogo na pako makubwa makubwa na pako makubwa ya makubwa. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Kuna madhambi tunaita saghairu dhunub, madhambi madogo madogo, na kuna madhambi tunaita kabair, yani makubwa, na kuna madhambi tunaita akbarul kabair, makubwa ya makubwa yapo. Kwa hiyo acha tuchukulie hayo muuliza wewe. Sasa haya makubwa makubwa na madogo madogo, tofauti iko wapi kunako bi? Nadhani kama nimekuelewa ni hivyo. Kila dhambi yoyote, kaida regle inasema hivyo, kila dhambi yoyote utasikia Mungu amesema moja mwa hayo mambo matatu au mane, atakayeitenda na mlani. Imezungumziwa neno laana, hilo ni kubwa kubwa kubwa. Kinyume chake, kila dhambi yoyote ambayo hapakutajwa iko laana, haiko makubwa. La pili, kila dhambi yoyote ambayo utasikia Mungu amesema atakayeitenda nitamchukia, alghadhab, yani Mungu anasema mimi nitamchukia, hiyo ni kubwa. Tatu, kila dhambi yoyote ambayo Mungu utasikia amesema atakayeitenda nitamuingiza motoni milele, hilo neno hilo khalidina, hiyo ni kubwa. Umenifuata vizuri? Nne, kila dhambi yoyote ambayo utasikia Mungu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio msemaji kwa niaba ya Mungu duniani, amesema atakayeitenda huyo atalaaniwa na viumbe kiwemo malaika au binadamu. Hiyo ni kubwa. Na ndiyo maana kuna makosa ikiwemo zina, ikiwemo riba, ikiwemo kula mali ya yatima, ikiwemo wizi, ikiwemo uchawi, ikiwemo kuua. Ni madhambi makubwa makubwa, na aya ziko wazi katika Suratu Nisa Iko aya moja Mungu ametaja karibuni vine kwenye dhambi moja kubwa, baada liyadhi bihi minashaitani rajim. Mungu akasema waman yaqtulu mu'minan mutaammida, atakayemuua Muislamu kwa kusudi, kuua kwa kusudi, fajazauhu jahannam, huyo muuaji mafikio yake ni wapi? Motoni. Khalidan, umo ataishi milele. Wa ghadhiba Allahu, Mungu atamchukia. Walaanahu, Mungu kisha akamalizia wa a'adda lahu adhaban adhima, na Mungu atamwandalia adhabu imizayo. Kwa hiyo hii kuua Muislamu ni mmoja miongoni mwa madhambi makubwa, na ndio maana akaja mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi akasema, la yazalu almu'min fi fushati min dinihi ma lam yurik daman haraman. Muislamu bado yuko na fusha, yuko na ruhusa, yuko na nafasi ya kuweza kutubia na akasamehewa pindi ambapo hajamwaga damu ambayo Mungu ameharamisha. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa makosa makubwa. Kwa hiyo dhambi kubwa ni kila dhambi ambayo Mungu atakuchukia, Mungu atakulani, ukiingia motoni milele, na Mungu amekuandalia adhabu iumizayo, au ambayo ukiitenda utalaaniwa na binadamu na majini. Yaliyobaki katika makosa ambayo hayakutajwa hizo sifa ni katika madhambi madogo ambayo ukitawadha kuna wakati yanatoka, ambayo ukisali kuna wakati yanafutika, ambayo Ijumaa na Ijumaa inayafuta, Ramazani na Ramazani nyingine inafanya nini? Inayafuta, na Hijjatul Mabrur inafanya nini? Inayafuta. Ama vikubwa vikubwa havifutiki isipokuwa kwa taubatan nasuha, mpaka kwa tauba ambayo hautarejea tena yebo, kwa sharti zile za tauba zinazojulikana. Naam, wawili wa mwisho.
Nilikuwa niulize, salamu alaikum. Isa bin Maryam kurudia kwake atazaliwa au atateremka ademe duniani pap?
Isa ibn Maryam, kwa jina wengi wamezoea kumuita Yesu. Imani ya kila Muislamu ni kwamba atarejea, na hayo aliyasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yanzulu Isa ibn Maryam. Mtume alisema Isa atateremka fi akhiri zaman, mwishoni mwishoni wa uhai wa dunia, na akasema huwa alladhi sayaqtul masihu dajjal, na yeye ndio atamuua Masihu Dajjal akiwa pamoja na waumini, na akasema atamuia katika nchi ya Palestine, fi babi Lud bi Filistin, katika kasehemu kanaitwa Lud kako Palestine, na mpaka leo kasehemu kapo. Kwa hiyo kaka anauliza sasa, kurejea kwake atarejea, atazaliwa tena? Ndio swali lake kama muelewe. Hapana, Isa hakufa. Isa hakufa. Mungu alifanya nini? Alimpaza tu mbinguni. Kwa hiyo yuko hai na Mwenyezi Mungu atamrejesha. Na kwa nini amrejeshe? Ziko sababu nyingi. Miongoni mwa sababu, kaida regla alipanga Mungu ni kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi lazima ifanye nini? Ife. Kwa hiyo hajafa, lazima aje naye kwanza afe hapa, lazima aje naye kwanza afe ili na yeye azikwe, kwa sababu ni binadamu. Na kaida ya pili Mungu alionyesha kama binadamu wanazikwa wapi? Ndani ya ardhi. Minha khalaqnakum, hapo ndo tulikuumbeni na umo tunakurejesheni na umo tutakutoeni. Lazima aje afe na azikwe. Kwa hiyo hatozaliwa kaka, lakini atateremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu aliyoweza kumpandisha mbinguni hawezi kushindwa kufanya nini? Kumteremsha. Hata ukitumia lojiki ya akili hivi, kumpandisha na kushusha kipi chepesi? Kushusha ndio chepesi bila shaka, mara kupanda sio mepesi. Lakini kama aliweza ili zito, hilo lidogo ndio litamsumbua. Wallahu ala kulli shay'in. Naam,
Kuna siku zimekwisha, yuko mtu ametolea darasa anasema kuhusiana vichinjwa,
naam, naam,
kuhusiana Noeli na Bonane.
naam.
Anasema tumekatazwa si Waislamu kula vichinjwa vyao vya kuhusu Noeli.
Eti tume?
Tunakatazwa Waislamu kichinjwa ambacho amechinjwa asiokuwa Muislamu kuhusu Noeli au Bonane, hiyo tumekatazwa ile.
Naam, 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 naam.
Lakini vingine siku zingine kama vya kawaida tule.
Huyo nani huyo alisema hivi?
Mpaka mtu akauliza hata kichinjwa kwa jina la Yesu, akasema ni
Kula tu. Akasema tu, nini alisema hivi?
akasema tule, lakini hivi ya Noeli na
Nani huyo? Msikitini hapa. Alisema hapa msikitini.
sio msikiti huyu.
Ah, ndio maana. Huyo tungemfukuza.
Lakini katika siku zimekwisha katika msikiti za siwezi kutaja kwenye msikiti.
Naam.
Ndio akasema hivyo. Na akasema kama katika Sura Al-Maida aya 5 ndio ina tafsiri hiyo. Sasa kifupi nataka mnielezee hiyo aya ya Sura Al-Maida inasema.
Naam. Na kuombeni ndugu zangu Waislamu, kama mtanikubalia nijibu ili swali na ndio la mwisho. Kama mtaliridhia lakini.
Ya mwisho liko hapa.
La mwisho liko wapi Sheikh?
Kama mtaniridhia
La mwisho ile. Inshallah.
na kama mtakataa sio tatizo. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya maswali huwa sipendi kuyajibu kwenye mikro. Yapo baadhi ya maswali sipendi kuyajibu kwenye mikro kwa sababu ya nafasi ambayo kwa sasa ninayo kwenye uongozi wa dini, na kwa sababu pia ya kuhofia kuipoteza neema ambayo tunayo ndani ya nchi hii kwenye hilo swala. Swala la kichinjwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anahukumu anavyotaka. Mwenyezi Mungu anahukumu anavyotaka. Na Mungu huyo huyo, na ndio aya amesema katika Suratul Maida, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada liyadhi bihi minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu amesema wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahun muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Ukisoma kiuwinje hii aya kiuwinje, kwa wale wenye kujua Kiarabu ataona neno wa ta'amu atasema na chakula kiuwinje. Lakini tafsiri ya hii aya katika vitabu vyote vya tafsiri, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumani al-umma wa hibru al-umma, turjumani al-Quran, alisema anna al-murada bi ta'ami ahli al-kitab fi al-aya dhabaihuhum, kwamba hiki chakula kimetajwa hapa, Ibn Abbas alisema kinachokusudiwa ni vichinjwa vyao. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu ameruhusu kwamba kitakachochinjwa na ahlul kitab ni halali kwenu, na kile mnachinja nyinyi Waislamu ni halali kwao. Naeleweka hapo eh? Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na mabinti zao ni halali kwenu nyinyi wanaume wa Kiislamu kuwaoa, lakini wale mabinti ambao wameepukika na uzinifu. Nimeeleweka mpaka hapo? Ndani ya nchi yetu sasa hii ambayo ameuliza mzee, kama tunavyokuwa tunapenda kusema mara nyingi, anna alfatawa tataghayyar bi'iddati i'tibarat, fatwa inabadilika kwa sababu nyingi, hata kama kuna aya. Na huwa napenda kutoa mfano, aya iko wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum, mwizi wa kike na wa kiume akiiba, dini inasema tufanye nini? Tumkate mkono. Swali ni moja, akija akaiba amplificateur tukamkamata, tutamkata mkono? Si hapa tufuate imegeuka. Na sote tunasema msimkati, ingawa kuna aya. Kwa hiyo ndani ya dini, ndani ya nchi yetu, ndio maana sikupenda kuzungumzia kwenye microphone. Kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, sawa na elimu yangu ndogo, ni kwamba serikali huwa inahimiza hata machunioni wachinjaji wawe ni kina nani? Waislamu. Acheni kuwafungua macho. Sio kama naeleweka? Kwa sababu mkiwafungua macho wakaelewa haya ambayo watu wako wanachokonoa, kumbe hata jamaa wakichinja tunakula, kaka zetu watakosa kazi kule, alafu wakishakosa kazi watakuwa wao ndio wamejaa kote. Kwa hiyo ndio maana tukaamua hapana, wakichinja iwe kunoweli iwe kinyume ya Noeli, ni nyamafu, hatuli. Sio nimeeleweka? Mpaka kichinjwa na nani? Na Muislamu. Ili swala maadama kuanzia huko serikali ilitupa mikono, libaki kwetu. Acheni kupoteza neema mko mnaipata. Lakini faida unapokuwa umekaa kwenye darsa unalipokea ili kumbe ahlul kitabu akichinjwa sheria inafanya nini? Inaniruhusu. Kesho hauwezi kujua utaangukia wapi. Unaweza kujikutana katika hii vijana wanahangaika na maisha, ukajikuta umeangukia kwenye nchi ambayo hakuna Uislamu na hakuna wachinjaji Waislamu. Dini potofu ziko, kuna wabaniani hawa Wahindi wanapaka wanavyopaka. Kuna dini ya Konfusiusia ambayo asili ya hii dini inapatikana China. Maana kuna vijana wetu wanaingia kwenye masuala ya karate, wakitaka kuanza karate zao wanakuwa vile wanarukuu, wakati mwingine Hawajui ni vitu gani wanafanya. Ile ni dini. Kuna dini inaitwa Hindusia ya Wahindi, kuna Budhia ya Wabudha, wanaabudu kile kisanamu kabambi. Hizo zote kuna Kibangwiste ziko Makongo huko. Hizo zote ni dini, ziko dini feki, ziko nyingi. Lakini kwa nini katika hizo feki Mungu akatoa hemo ngapi? Mbili. Man hum ahlul kitab? Alyahud wa man? Wana Mungu akazitoa hizo mbili. Alisema Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi kwamba ni ishara ya kuonyesha kwamba kwa muda dunia itabaki na patakuwa wafisadi na dini potovu. Hizi mbili potovu zitakuwa zipo, lakini hizo zingine inawezekana kuna sehemu zinaweza kuwa zipo na sehemu zingine hakuna, lakini hizi mbili zitakuwepo. Kwa lugha nyingine, mtalazimika kuishi nao, kwa sababu Mungu hajajalia dunia kwa Waislamu peke yao. Sehemu ambayo Mungu alijalia tutakuwa peke yetu ni wapi? Peponi tu. Mungu ajalie pepo mafikio yetu, lakini hapa tutaishi nao. Kwa hiyo ruhusa ni kweli ipo, lakini fatwa tunayotembelea ndani ya nchi ni kwamba kinachochinjwa na yeyote ambaye sio Muislamu kwetu ni nini? Haramu. Kwa hiyo tubaki hapo, sawa jamani? Na ndio maana napenda kuambia vijana wetu wanafunzi na maduati wajifunze wanapokuwa wanafikishia watu mawaidha, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas, hadithu an-nas ala kadri uqulihim atuhibuna an yukadhibu Allah wa rasul. Mnapowafikishia watu wafikisheni sawa na upeo wao wafahamu, maana mkiwaletea vikubwa wanaona sasa mbona vinatuchanganya, au Mungu anasema uongo au mtume anasema uongo. Kwa hiyo ni kweli sana liko hivyo, lakini msimamo wa baraza la mashehe ndani ya nchi ni kwamba kila kinachochinjwa na ambaye si Muislamu hicho kwetu sio halali. Sawa akichinja kwa munasaba wa sikukuu zao au hata kwa wakati mwingine, la yajuzu. Kichinjwa na Waislamu ndio tutakula, ili wale kaka zetu kule kwenye maabatwari, hata kama zitakuwa ni abatwari zao jamaa, lakini wajue kwamba wanalazimika waweke wachinjaji wa nani. Na nadhani mnayaona nyote. Ukienda hata kule utamkuta anakakofia kama aka kwangu. Na kwa urahisi wa Uislamu hatungojaki kuuliza anasali au hasali. Kimuona tu anakupiga salamu alaykum wa alaykum salam, unamsukumia ng'ombe yako anachinja, anapata chake kule kwa serikali, na sisi kule tunakuwa tumepata kitoweo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ni haramu kikichinjwa na yule ambaye sio Muislamu, kibaki kwa Waislamu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin. Allahumma ihfazna bil islam qa'imin, واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقم الصلاة.